Wanawake wengi nchini wameadhimisha siku ya wanawake duniani kwa njia tofauti. Katika kanisa la ABC kwa Kavo, wanawake wakiongozwa na Reverend Mary Motisia walikongamana kushauriana na wanawake, kuhimizana, kuomba na kutiana nguvu.
Kwa kanisa kwetu imekuwa ya maana sana, sababu ni kukutana pamoja na kuomba pamoja.
Kwenye mkutano huu na uliohudhuriwa na aliyekuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Machakos, Daktari Susan Musyoka, wanawake wameshauriwa kuzingatia sana kuwekeza katika taaluma zao, kujikuza katika biashara ili wasiwe wanadhulumiwa kwa kukosa uwezo wa kujitegemea.
Kwa sababu mwanamke ambayo ako na skills na ako na kazi na ako na property hawezi kudhulumiwa, ni vigumu.
Lakini akifanya kazi na mume wake anafanya kazi, si atakuwa anampatia heshima, maana anajua hata yeye analeta kitu kwa nyumba.
Wanawake pia wameshauriwa kuzingatia sana kuwa mfano mwema na kusaza mambo ambayo yanaweza kuwadhalilisha kama ulevi au ukeketaji. Kwenye ripoti iliyotolewa na shirika la NACADA ilibainika kuwa kati ya wanawake 16, mmoja anakisiwa kuwa anatumia mihadarati. Aidha, serikali imetakiwa kuzingatia sana wanawake wanajumuishwa katika nyadhifa za uongozi, kwani mambo mengine hasa yanayohusu wanawake yanaweza kutatuliwa vyema na wanawake.
Hahitaji kufanya zaidi kwa sababu ukienda polisi ukiwa umedhulumiwa na ukute kina ni wanaume, huwa shida kujielezea, na tunafaa kupigania mambo ambayo yanatuhusu sisi kina mama, na tunahitaji sana sana support ya kila department ya serikali iwe pamoja na sisi.
Kando na hayo, wanawake wote wametakiwa siku njema ya maadhimisho ya wanawake ulimwenguni.
So I wish every woman in Kenya and all over the world a happy International Women's Day.
Ama kweli, Happy International Women's Day. Zablon Macharia, Undugu TV.